Majina naitwa Shaibu Ali Mdoe, jina la sanaa naitwa Badi Firauni Kaka Jambazi. Hili jina bwana, mimi mwenyewe sijajua kwa nini Badi Firauni, lakini hili jina naweza nikalizungumzia tu kutokana na maisha niliyopitia. Jina lilipatikana toka utotoni, baada ya mitaa na watu walionizunguka kunikwepa kwepa. Unajua mimi ni mtu ambaye nimeishi toka niko na kimwiki hapa, nimeishi kama adui, yani nimeishi kama Osama bin Laden. Kwa hiyo watu walikuwa wananikwepa na wananikataa, nikaona fresh, mimi ndo Badi Firauni, mfalme wa mwisho. Shaibu ni mtakatifu. Shaibu ni mtakatifu sana, ni mpenda amani, mpenda watu. Ila Shaibu hawa watu ndo walimbadilisha kwenye maisha ya kweli, yaani kuacha na sanaa, Shaibu ni adui kabisa. Ila sasa hivi ametubu, ni mtu wa Mungu. Kilichonibadilisha nilizungumza ni wananchi ya watu walionizunguka ni walionibadilisha. Unajua binadamu anabadilishwa na binadamu, mtu anabadilishwa na mtu. Kilichonitokea ni kutengwa. Mimi ni moja kati ya wale majanki, sijui kama mmeshawahi kuona kuna watoto fulani wanaambiwaga hata wewe mwenyewe unainioji hapo, nadhani ushakutana nacho. Kuna wale watoto wanaambia bwana usicheze naye, sitaki nimuone na huyu mama yako mzazi, wewe bwana nikikuona na fulani na kiwashi. Sasa huyo fulani mwenyewe ndo mimi. Yaani usicheze na huyo, huyo mtu mwenyewe ndo mimi, tukatoa fulani, hata bwana usicheze naye huyo adui. Alafu mimi sio adui, ujue kipindi hicho naomba usicheze naye, mimi sio adui wala nini, mtu safi. Dakika za mwisho akaona baridi. Sasa nishatabiriwa kuwa adui, bora ni wani. Ndo nikawa. Zora ni moto basi. Zora imeenda kuwatoa watu kwenye ujambazi wa kweli. Siwezi kuiona Zora ni ndogo kwa sababu imetutoa sehemu moja imetusogeza sehemu nyingine. Mimi adui kweli, na sasa hivi ni adui wa kwenye kamera mbele, sio adui yule, sio kwa nimaite. Hii yote Zora. Bana, siri iliyonivutia kuna simu moja ya kukabwa self, ilikuwa ni saa 7 usiku tunaishuti ita fulani ya Sinza kama sikosei. Alafu kwenye ile mitaa siku mbili nyuma kuna mtu alipigwa mapanga, wanajua niliokuwa nao wanajua. Kwa hiyo ile sini kimenivutia na vingi kuanzia mazingira yake ya uandaaji hadi tumecheza, maana nimecheza na Maseke. Sio nakakwambia imenivutia kwa imenivutia na imenivutia kwa wale Maseke, na unacheza kitu kiroki na kufanya fanya hivi, unajua ile pressure unajua ile pale simu ya self kukabwa, alikuwa anakabwa na Bwana Juma ambaye ni mama mwenyewe ndo akakata kazi. Sini changamoto, yani sini ngumu kwangu ni sini niliocheza na Oliva. Oliva nakumbuka alikuwa anaimba imba nyimbo zao hizi za mapenzi mapenzi, alafu mwamba anatakiwa niimbie. Yani sijui nizungumzaje. Kuna ndugu zangu wale maebebe mnajua wale walambalamba lips mambo yenu. Kwa hiyo mimi nilishindwa, ilinitesa sana. Ndio ilikuwa simu ngumu wangu. Ile sikuanzisha wala sikukusudia. Ila nakumbuka kati tunacheza kile kitu kilikuja kikawa kama kweli vile, kama yule mtoto kama ananisnitch kweli, alafu nikimwangalia yule yanki kama mtoto wangu kweli. Alafu mamake naye akawa na kauli fulani za kishujaa, sijui kama ulizisikia, nikaona hii sio kweli. Alafu Juma ujue sio yule Juma, ujue haongeani mara mbili, nikaona kweli ngoja niishi nao. Kwa hiyo mimi niliishi nao kwa mfumo ule. Tukio ninalolikumbuka kwenye maisha yangu ni la kukimbizwa na wananchi na kutaka kuuliwa. Yaani ile tukio la kuitiwa wimbo wa taifa, nadhani mnaujua ule wimbo wetu wa Mungu Ibariki. Kwa hiyo ndio tukio kubwa ambalo kwangu naweza nikasema siwezi kulisahau. Mwaka 2005 nakumbuka nilikuwa kwenye geto la mshikaji wangu. Alafu kipindi hicho nimetoka Dar, yani nimeingia Arusha saa 11 jioni.
Saa moja moja nikasema ngoja nimtembelee mshikaji yupo kwa. Kufika kwa mshikaji nikakuta washikaji kama wanne. Hao washikaji walikuwa wanacheza kamari ya karata, wakawa wanatoa kitu cha ugali. Si unajua maisha ya ghetto ghetto, watu wanatoa ugali nini, wengine afanye namna gani. Kwa hiyo watu wakawa wanagonga pale mida fulani ya saa 4, mimi nikaomba poa. Kaambia wanangu mimi ngoja niende nikamcheki bibi, maana Arusha kwa bibi. Ngoja nikamcheki bibi alafu tutasomana kesho. Kukawa kuna mshikaji yuko pembeni nakumbuka, na ni mshikaji ambaye nimekuwa naye maisha utotoni, yani michezo ya utoto tulicheza wote. Yule mshikaji akaniambia tulia, tutaondoka wote. Kae kidogo hapa, tukimaliza tutasema. Mimi nikamwambia baridi. Kwa hiyo tulitulia pale geti hadi mida ya saa 5 kasoro tukachomoka. Wakati tunachomoka pale geto, sikuwa na pressure wala sikuwa na, yani sikuwaza, nikajua fresh hapa kuna nani. Kwa hiyo tulichomoka tukaelekea mjengoni, mimi naenda kwa bibi, wao wanaenda maskani kwao. Sasa wakati naingia kwa bibi, mshikaji akaniambia nisindikize home, ushafika nisindikize hadi hapo, alafu urudi kwa sababu kwa mbali kidogo pana urefu na kwa bibi yangu. Nikanyanyua hatua nikamsindikiza. Sasa mimi narudi nakutana na miamba ikanizidia. Na wakati narudi kwa bibi, alikuja mwamba wa kwanza akashika panga, kidogo akasogea mwingine tena, kidogo akasogea mwingine, mara akaja. Ya wakawa na pressure na mimi na wasiwasi, na mimi nikamwambia basi sio swala. Kiongozi wenu nani akaniambia twende nje. Na mimi sasa akili ikawa imehama, hata kumstua bibi kumwambia bwana bibi niko na wajomba natoka na Orodia. Ili ajue ananiwekea gari vipi, sikumstua nikambua. Mimi nikaona naridi hapo ni fresh, naweza kuzungumza nao fresh kesi, sio kesi. Ndio katoka nao nje. Fika nje, huyo mwenyekiti wao anamtegemea sijui huyo mkuu wa sungusungu hayupo, yupo nyumbani kwake. Maelekezo twende nyumbani kwake. Mimi nikaona fresh kwa sababu sina tukio nilolifanya, nikatembea nao. Tembea nao nafika kwa mwenyekiti mwenye wao kiongozi wao, naye ananiletea mwenyewe kwa nikataa. Nikataa, nikamwambia basi swala sio swala, mimi nilikuwa na mtu nilikuwa na sehemu fulani, tumetoka sehemu ile, nimemsindikiza kwa na mimi ndo nilikuwa naenda home. Baadaye wakaniambia twende kwa huyo mtu. Na mimi sijui chochote, nikaona fresh, mshikaji si nilikuwa naye pia, nikaenda naye. Kaondoka na kile kijiji hadi kwa kila mshikaji. Gonga gonga asubuhi, chumba cha pembeni cha mamake, mamake akafungua dirisha naye mamake akalala. Sasa hivi Mungu amrehemu kwa kafungua dirisha. Fungua dirisha akamuuliza yule kiongozi, kweli vipi? Yule kiongozi akamwambia bwana, huyu tumemkamata na mishemishe zake huko huko, kanichungulia ananijua kabisa, sema mbona kunichungulia, akanikataa, akasema huyo si hatumjui. Huku na huku, yule kiongozi wa sungusungu akasema basi sio swala, chungulia dirishani vipi, mimi sikuwa naye huyo. Kunisogeza rodi fresh, yani wanaonigonga ni washikaji, afu karibia wote na wafahamu. Wakaanza kujisikilizia, wewe mwanze, wewe mwanze, mimi sijui ya huku na huko, basi kama vipi tulinda naye mpaka asubuhi. Mimi nikaona baridi kulinda na watu tu mpaka asubuhi, sungusungu mimi mwenyewe anakaa wiki, wiki mbili, wiki tatu, silali siku moja kulinda nao, ngoja nikalinda nao. Baba hata kusogea hatua tatu sijasogea, nilistuka nimelimwa mtama, sio nchi hii. Alafu nachungulia hivi kimo hiki hapa, ni unajua ule mtama wa hivi mbuzi kana namna gani wewe, huu hapo mimi huu hapo, mchizi anakuja anikanyagia usoni, alafu ananikanyagia namfahamu. Wao wakafanikiwa wakanigonga. 2005 Mungu alikuwa ni mwema sana, hao wajomba hao wazee wa visingeli vichawa bodaboda alikuwa hawapo. Kwa mimi nilipofloat wakawa na force kutafuta mafuta nipige moto. Mara hiyo ana force nipige moto, Mungu si Asumani, akatokea mwamba mmoja. Nakumbuka 2004 nilipanda na mlima kwenye kampuni moja huko, kipindi tunajitafuta tafuta. Kuja kunichungulia nisha float pale, ananiangalia blood nyingi mwilini. Mbona mbona kama anamjua, sio kweli. Watu hao, huu mwizi, huu mwizi. Ule wimbo tena ngoshalia vizuri tena, mimi sina jambo, nimepoa nasikilizia tu maamuzi ya mwisho. Baadaye nasikia doka ili hapa. Kwanza kwa mbali, unajua ile ukishakuongeka sana kama unakuwa namna gani? Nikawa nasikia tu tu, unajua discover yani midude ya malondo hawa wazee ikiwa huko nalijua kabisa ile yenyewe farasi mweupe. Kwa mimi niliposikia ule mlio wa farasi mweupe, yani niko chini watu wamenizunguka. Niliposikia mlio wa farasi mweupe nikaona sio kweli. Nikakurupuka. Kukurupuka huko mimi huko. Nakimbilia doka. Doka ili hapa nikaruka ndani mule nikaingia nikapoa. Kupoa wale wale chopole mtu wetu tumalizane naye, chopole mtu wetu tumalizane naye. Polisi wakasema sio kweli. Polisi wakachukua dudu wakaliwasha juu. Wale raia akapoa.
Kupoa wanaanza kukaza tena. Oh, huyo mwizi. Polisi wananiuliza vipi wewe mwizi? Nikamwambia mimi mwizi. Kwa hiyo basi hataji wezi wenzake, mimi nikamwambia baridi. Wezi wenzako nao unajua, wazee wananiuliza mimi wezi wenzako wanajua, nikamwambia wezi wenzangu baridi mimi nawajua. Wataje, nikaanza kuwataja mmoja mmoja. Lakini sasa cha kushangaza, wakati naanza kumtaja mwizi wa kwanza alikuwepo pale pale, ndo alipochoka sasa wale nyumbu wale walikuwa wamemzunguka. Na wewe niliropoka kukutaja lile buti lako ile, sijui kama unakumbuka lile la pili la shingo lile. Liliponasa wakati wewe mwanao amenipiga mtama, wewe uliruka na buti la shingo. Baba, buti lilikuponza. Mtu wa kwanza ukawa ni wewe, lakini ulisamee. Sasa hivi mwanangu nishabadilika, unaniona hapa mbele ya kamera, na sasa hivi na bwana moja la moto la kuitwa Zora, leo dunia nimempokea vizuri tena bila kitima kilo cha hivi, sijui anakitaje kile, wewe mwanangu anakitaje kimtima nyongo eh? Wazee wakaniuliza mwingine nikaangalia mara haraka kumtaja nani, nikamkumbuka kuna mshikaji naye alikuwa na shanazi shanazi anaongeongea na kiwaraza kama babu wa zamani, lakini kijana. Nikamwambia huyo hapo. Kwa uzuri walionigonga na wajua watatu, nikaskuti nikasema sasa hapa ili twende jela vizuri, kwa sababu watu wamezamiria, walizamiria kuniua na imeshindikana. Sasa inabidi tukanywe uji wa mama, tukanywe uji mbaazi ili twende jela vizuri, nimtaje mtu wa kazi. Mimi nilichokifanya nikamtaja kaka mkubwa mmoja, nakumbuka alikuwa mtu wa kazi, sema Mungu amrehemu, naye alinichukuaga. Mimi nikaona baridi, ngoja nimtaje mtu wa kazi, twende jela. Wazee wenyewe wameitika, huyo ndio tunamtafuta, tunamtamani kama jinsi ya sikukuu. Nikashika kichwa kasema, mjomba, kumbe hadi wazee wanamtamani kama jinsi ya sikukuu. Nini kinaenda kutokea? Kweli mwanangu aturia nimegombana. Mwamba kachomolewa. Je, mwananchi gani kaja na mkuki kamkunguta wa matako ndugu yangu. Nikasema hiki ni hivyo na vile akaona kama mimi nakufa. Karukia kwenye doka. Kuruka kwenye doka wazee wakapiga dududu jingine tena. Kule mtani kwangu alipiga moja huko amekuja kupiga la pili. Kupigwa la pili sasa wakatawanyika, kutawanyika sasa wakachekecha dude, tukatembea. Sasa ndugu yangu na mkuki wake pale ndani kwenye doka ananiangalia mimi nimeteketa, hao wawili smart. Anaweza mdogo wangu. Ngoja kwamba hii kwanza ndo nitaja na ya labda mjomba ya utaje ula. Ona sasa shule ilipoanzia mimi sihusiki. Wazee wakamwambia hata kelele wazee na unaona bila napiga jicho hivi na wazee tu wananiangalia mimi sema yangu wazee sija karopoka pamoja mbazi akataka ni namna gani huko jela. Kweli wazee wakakausha. Mjomba anamwambia vipi, ananiambia tulia, huyu anaenda kuwa mke wangu jela. Mimi pale nasema alhamdulillah. Nimepona. Yani si ndio tukio ambalo nimelifanya na najutia mwaka 2003. Sana sana kwenye mwezi wa nne wa tano, yule mjomba alikuwa anaendesha magari makubwa. Kwa saa 2 nakumbuka usiku nishakuwa na ngwale zangu sielewi na njaa moto. Yule mjomba akaingia kwenye kitigulo kidude cha nini kile kipindi kile nakumbuka ilikuwa simu ina vidude vyao vinalipia kwa dakika. Mjomba akaingia pale, alikuwa na kidole gumba kimotorola fulani hivi na kidole gumba. Kaingia pale katia vocha yake, kipindi hicho kimiliki hicho kidude wewe tajiri. Tia vocha yake ametoka saa 2, alafu pembeni kuna baa. Na njaa imenikamata sana, napiga hesabu hapa mimi nafanyaje? Mwisho wa siku ile njaa yangu ikanisukuma sikuwaza. Nikasogea pale, yule mjomba akashika simu yake mkono wa kushoto, nikaipiga ngumi. Kuipiga ngumi ile simu ikapaa kimoiki. Bahati mbaya au unaweza nikasema bahati nzuri, yule nilompigia simu na yeye hakutaka kudili na mwizi, akawa anaifikiria simu yake. Yaani kipindi hicho simu ni dili. Akawa anafikiria simu yake. Kwa mimi nilichokifanya na mimi naifikiria ile simu, tukaanza kuikimbilia ile simu. Yaani mwenye simu anaikimbilia simu na mimi naikimbilia simu. Bahati nzuri ile simu ilianza kuifikia mimi, ilidondoka chini nikainyakua juu. Mfuniko ukafunguka, beti ikadondoka. Pembeni kukawa kuna kona nikalima. Kulima ile kona, mjomba hajakata tamaa, na yeye akanilimia na wimbo wa taifa. Ule wimbo wananchi wanatokea huku, yaani ule wimbo unapigiwa huku, mtu anatokea huku, mtu anatokea huku, nakuja kupiga jicho nyuma na kuta watu kama 30. Mwizi huyo, mwizi, mwizi huyo, mwizi. Yaani ukikata huko mwizi, ukirudi huko mwizi, uwemi. Nikasema yani hapo tunaemea pamoja, nikasema ndio stop. Yeye kaunganisha na kijiji. Kuunganisha na kijiji tukawa tumesha poteana fresh, nimescape fresh. Kile kijiji hiki hapa uso kwa macho. Nikasema nikashangaa sema leo nimekufa. Nafanyaje? Nikageuza. Kugeuza huku huyo mdogo wangu tena, ndio mdogo wangu nilikuwa mwenyewe. Nilishampoteza vizuri tu ile kukibuna.
Nikaingia ndani kwao, mle kuingia ndani kwao, mamake chumba cha pembeni anauza uza bongo, mimi nikaingia. Wananchi wakapita. Unaelewa? Baada ya wananchi kupita nikakaa kama nusu saa, nikatoka kuangalia simu, betri haina, manyebo, kipengele, namfuata tena babu. Babu kafuate betri na mfuniko. Kwa hiyo katika matukio ambayo siwezi kuyasahau, niliyafana na nayajutia ni lile, na kwa bahati mbaya niliyomuibia, kumbe alikuwa ananijua nje ndani. Kesho yake asubuhi kumekucha, ugeni huwa. Tukaanza kuishi sasa kimanyebo manyebo, mwendo wa naonekana saa 7 usiku kepu na mle. Saa 7 usiku kepu hapo. Yaani familia upande wa maana na pande mbili, mimi na upande wa baba na upande wa mama, na hawa wajomba hawajaoana, ni mkubwa na mshua, sijajua ilikuwaje hawajaoana. Ila kwa mshua, baada ya kumtafuta mshua nilikuta kuna watoto wawili, kwaona ndugu zangu kwa baba wawili, huko kwa mama tulikuwa tuko wanne na ndugu zangu watatu, kwa hao wanne ni nyinyi, kuna wa kike wawili na wanaume mmoja. Huko kwa baba tuko wanaume watatu. Ya, sasa kuhusu swala la mshua na bi mkubwa, naye ilikuwa ni story kidogo, sababu mshua alikuja Arusha kikazi. Jomba alipotia mimba kapita hivi. Yule bibi sasa sijajua anagombana nini. Unajua si watoto tunalishwaga sumu, tunakuja baadaye unaambiwa tulikuwa hivi, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi. Lakini hujui chochote. Mambo kupita hivi mimi nimeanza kujitambua na kumbuka na miaka kama miaka 5 6 hivi niko kwa bibi. Alafu mama hayupo, baba hayupo. Naanza kujitambua ni mimi mama hayupo wala baba hayupo. Siku moja nilimuuliza bibi, wazazi wangu wako wapi? Naye akanifunika. Kunifunika, bahati nzuri nilikuwa na mamangu mkubwa jirani. Yule mamangu mkubwa kumuuliza, akaniambia mama yako yupo. Mimi nikapona. Mama baadaye akaja kwenye darasa la 4. La 4 nenda la 5. Mama kurudi nikamuuliza kuhusu baba, na nilipomuuliza kuhusu baba aliniambia babako kafa muda sana. Na mimi nikaishi humo baridi kama baba kafa, ngoja niende kama yatima. Kwa muda wote nilienda kama yatima. Baadaye nimemaliza la 7 2001, nimemaliza la 7 nikauliza tena. Baada ya kuona wenzangu wanapelekwa shule, alafu mimi alikuwa ananilea dakika za mwisho eti mchongo ananitafutia shoshai. Ala nipeleke shule, mchongo shoshai. Nikaona usio mchongo. Mbona mimi sina baba? Uliza sina baba, nikaambiwa vile vile kama nilivyoambiwa mwanzo, oya mshi wako kitambo kavuta. Mshi wangu kitambo kavuta, akambia basi baridi. Mimi nikatoka nje pale kwenye maelekezo niliyopewa ya kwenda kushona shona subisha ni.